Kila kitu kilianza kama mchoro kichwani. Sikujua kama ilikuwa maono ama mawazo yangu yalikataa kuniacha, lakini mara kwa mara nilijiona nikiwa nimezungukwa na vijana wengi, tukizungumza, tukifunguka, tukijadili maisha, imani, maumivu, purpose na safari ya kuwa kile Mungu ametuita kuwa. Na kila nilipojaribu kuipuuza, ndoto hiyo ilirudi tena kwa kasi kubwa sana. Nikagundua hii haikuwa imagination, ilikuwa ni assignment. Hapa ndipo Lets Talk Show ikazaliwa, sio tu kama show, bali kama sehemu ya salamu ya sauti kusikika, mahali ambapo vijana wanaweza kuwa halisi, mahali ambapo story hazizungumzwi tu, bali tunapata nafasi ya kusikilizwa na kujieleza. Tulianza na idea ndogo sana, lakini Mungu akaipa sauti ikasikika kila kona. Tulianza na mazungumzo, lakini akageuka kuwa movement ambayo kila mmoja anaweza akaisikia na kuchangia kile anachotamani wengine wajue kumuhusu yeye, ili iwe sehemu ya kumuinua mwingine, kumhamasisha mwingine, kuponya na kuwaunganisha vijana wote kwa kusudi moja. Na katikati ya safari yote kulikuwa na ujumbe mmoja uliobaki hai: Friends of Jesus. Sio title ya kuvaa, bali lifestyle, kutembea na Yesu, kuishi kama Yesu na kugusa dunia kama Yesu. Safari inaendelea kwa nguvu mpya, kwa maono mapya na kwa msimu mpya. Lets Talk Show, the Change Maker. Katika dunia iliyojawa na kelele, Mungu bado anatafuta vijana watakaobeba sauti ya mabadiliko na walio tayari kutembea naye. The Change Maker sio mtu mkamilifu asiye na makosa, ni mtu aliyekubali kutumiwa, kubadilisha mazingira, fikra, kubadilisha maisha ya wengine kwa upendo, kwa kweli na kwa Yesu akiwa ndani yake, amembeba kama vazi lililo hai mwilini mwake. Huenda dunia ikawaona kama vijana wa kawaida, lakini mbinguni wao ni carrier of purpose. Ni kupitia mazungumzo haya kuna mtu atapata tumaini tena, kuna mtu atapona, kuna mtu atagundua kwamba bado ana sababu ya kuishi, kuna mwingine atainuliwa na kulijua kusudi lake, kwa nini yuko hapa, kwa nini anapaswa na nini anapaswa kufanya, wakati gani na muda gani, mahali gani. Hii ni zaidi ya content, more than cameras, more than conversation. This is impact. This is purpose. This is generation rising.